Father, in the name of Jesus, we appreciate you now. Nalishukuru jina lako Bwana kwa kuwa wewe ni mwema na ni mwaminifu. Asante kwa siku ya leo ambayo umetupa kuanza tena kongamano jingine ambalo linashughulikia mambo yetu ya kiuchumi. Sisi tunakuamini wewe. Sisi ni kama wale wapandao mbegu ambazo tunaamini mbegu hizi zinakwenda kutua kwenye udongo ulio bora. Watu wako hawa ni udongo ulio bora, pamoja na wale wanaotufuatilia kwa njia ya redio, kwa njia ya mtandao. Natamka katika jina la Yesu, watu hao ni udongo bora. Ni udongo bora unaofaa kupokelewa na neno lako katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa uaminifu wako, kwa kuwa mioyo ya watu wako haitadharau neno lako, bali italiheshimu na kulichukua na kuliingiza kazini kwenye maisha yao ili wapate faida katika jina la Yesu. Nakushukuru Baba kwa kuwa haukosi neno hata wakati wowote la kutufaa watoto wako katika jina la Yesu. Asante. Asante kwa wiki nyingine hii. Tunaiweka kila siku wakfu, ikawe wakfu kwa ajili ya watu wako kuhudumiwa. Tunaikamata Jumatatu, tunaikamata Jumanne, tunaikamata Jumatano, tunaikamata Alhamis, tunakamata Ijumaa, tunakamata Jumamosi, tunakamata na Jumapili ya wiki yote hii katika jina la Yesu. Na tunatamka ya kuwa watu wako hawatakosa neno lolote lililo jema katika wiki hii. Nami kama mtumishi wako ninatamka katika jina la Yesu, nikimkemea yule alaye, yule aibaye neno kwenye mioyo ya watu wako, nikimkemea kwamba hatagusa katika jina la Yesu. Hataliiba neno litakaloshuka kwenye mioyo ya watu wako katika jina la Yesu. Ninatamka katika jina la Yesu kwamba kila neno litakaloingia kwenye masikio ya watu wako, iwe ni kwa njia ya redio, iwe ni kwa njia ya mtandao, iwe ni kwa njia ya hao walioko live hapa kanisani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, hakuna neno litakaloibiwa, hakuna neno litakalopotea katika jina la Yesu. Asante kwa kuwa kila tunachokifanya nyumbani mwako kina mkono wako, nasi tunajua utatupa faida kutokana na haya tunayoyasikia, kwa jina la Yesu. Amen.
Oh yes.
Hallelujah.
Oh yes, amen.
Hallelujah.
Oh yes, amen.
Hallelujah.
Yes, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikukaribishe tena wiki nyingine hii ambayo Mungu ametupa kuanza. Hallelujah.
Yes, amen.
Tutakwenda mfululizo wiki yote hii, na kadri siku zinavyozidi kwenda, Mungu kulingana na kile atakachokiweka ndani ya mioyo yetu tutakuwa tukifanya.
Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Yes, amen.
Nisisitize tu kuwahi, nisisitize kuwahi kwa sababu tunazungumza kongamano la kiuchumi. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya uchumi ni timing. Timing. Namna ya kucheza vizuri na muda. Ukienda vibaya kwenye muda unafeli. Amen.
Oh yes.
Amen.
Oh yes, amen.
Ya, siku zote mtu ambaye ana tafuta kufanikiwa, usishangae, saidia watu.
Anatafuta kufanikiwa siku zote, mtu huyo akili yake inakuwa ni kama akili ya mwindaji. Umewahi kuiona akili ya mwindaji? Anacheza na timing. Anaangalia, anajua ni muda gani ndege wanarukaga, jiwe nilirushe kwa mita ngapi, kwa nguvu gani. Ndio maana watu wanaita wanalenga. Kulenga maana yake ni calculation nyingi zimefanyika. Amen. Ni hesabu nyingi zimefanyika mpaka mtu analenga. Maana yake ni hesabu nyingi zimefanya nini?
Zimefanyika.
Zimefanyika. Kwa hiyo unapokuwa mwindaji wa kitu chema kutoka kwa Mungu, unakuwa ni mtu wa timing. Usiendeshe maisha yako kama mtu asiyejua timing ni nini. Amen.
Oh yes.
Life is all about timing. Life is all about timing.
Oh yes.
If you can't do right timing, you fail. Maisha ni timing. Wakati wa kuoa, hukuoa, tayari kuna mahali timing imeshakupita. Wakati wa kuolewa, hukuolewa, tayari kuna timing imechezwa. Halo?
Oh yes.
Ndio maana kwenye kitabu cha Yoeli anasema nitarejesha miaka iliyoliwa. Maana yake ni kwamba wale watu walichopoteza si kitu chochote, walipoteza time. Hawakupoteza fursa, walipoteza time. Kwa sababu kila fursa inakuja ndani ya time.
Oh yes.
Amen.
Oh yes.
Amen.
Oh yes.
Kwa hata ujaji wako wa kanisani uje kwa timing. Amen.
Oh yes.
Zingatia nini? Wakati. Zingatia wakati. Ndio maana unaona mimi saa 11 kamili niko on. Unajua watu hawafahamu. Hata hii unasikia mambo ya redio haya. Unaposikia tangazo fulani kwenye redio fulani, wale watu hawachajiwi maneno mengi. Kinachochajiwa pale ni kitu kinaitwa airtime.
Oh yes.
Umeona? Kwa kama tangazo la mtu litaruka dakika moja, kuna fedha yake inatakiwa kutolewa.
Oh yes.
Kama tangazo la mtu litaruka nusu saa, kuna pesa yake inatoka hapo. Amen.
Oh yes.
So it's all about time. Time. Amen.
Yes.
Sasa hii swala la muda tutazungumza vizuri siku ya Jumatano, lakini leo na kitu kingine cha kuzungumza. Of course nitagusia kidogo kwa sababu mithali tuko duniani, wazungu wamesema time is money. Na kila mtu analipwa kulingana na masaa yake anayofanya kazi. Haulipwi tu kwa sababu watu wamejisikia kulipa, wanalipa kulingana na masaa unayoingiza fedha kwenye ile kampuni lao au kwenye taasisi yao. Hallelujah.
Yes.
Nyanyua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, leo tena nimekuja kukusikia, maneno yako yakanibadilishe nikawe tofauti na nilivyokuja.
Bwana Yesu, leo tena nimekuja kusikia maneno yako kunibadilisha nikawe tofauti nilivyokuja.
Nitakapokusikia leo, maneno yako yabariki moyo wangu, yaniponye, yaniinue, yanifariji, yanipe mwanga na yawe kiongozi wangu kuanzia leo, kwa jina la Yesu.
Nitakapokusikia leo, yabariki moyo wangu, yaniponye, yaniinue, yanifariji, yanipe mwanga, yawe kiongozi wangu kuanzia leo, kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen, amen.
Karibu kae.
Oh yes.
Thank you. Hallelujah.
Oh yes.
Thank you. Tutaimba baadaye. I just want to go with time. Amen.
Yes.
Wiki iliyopita tulikuwa na kongamano hapa kubwa tu la kuvunja ngome. I don't know, nilitangaza jana kongamano la masuala ya kiuchumi na fedha. Of course mara nyingi makanisa mengi Tanzania au niseme Afrika, ukiwaambia litakuwa ni kongamano la maombi na maombezi, tutaombea watu, mapepo yatatoka, vipofu wataona, viziwi watasikia. Hey, I'm telling you, hamtakuwa na nafasi ya kuwaweka watu. But when you talk about teaching people, see, lakini ukizungumza kongamano la kuwafundisha watu namna ya kunyanyuka kiuchumi, namna ya kusogea, of course ili kanisa ni tofauti kidogo. Leo namshukuru Mungu nimeona wafanyabiashara hapa.
Oh yes.
Amen.
Oh yes.
Yeah. Yeah, ili kongamano sio kwa ajili ya wafanyabiashara tu, ni kwa ajili ya wafanyakazi pia.
Oh yes.
Kwa sababu unaweza kupata kitu au siri ya kukusaidia Namna ya kunyanyuka kwenye eneo unalofanya kazi.
Oh yes, amen.
You see, sometimes watu wa Mungu wengi wanakimbilia kuombewa kwamba mtumishi niombee, kazini kwangu ananipiga sana vita. Sometimes sio kwamba unapigwa vita, sometimes there is something you don't know. Kuna kitu hujui unachopaswa kufanya hapo unapofanyia kazi zako, ndio maana unahisi kama kuna watu wanakupiga vita. There is no right button you have pressed. Umepress wrong button, ndio maana unapigwa vita unapopigwa vita.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Oh yes.
So kongamano hili tunaliita kongamano la uchumi na fedha, na kwa neema ya Mungu tutakwenda nalo siku zote hizi tano, na kuna baadhi ya siku ambazo tutalazimika tusiruke live kwa sababu tutakuwa tunaongea siri nzito na nyeti sana. Kwa na sitasema ni siku gani na siku gani, kwa hiyo ili pia asije akaja mtu akadokoa siri fulani hivi ambayo ni ngumu kidogo.
Oh yes.
Haleluya.
Oh yes.
Tutawafundisha siri ambazo zinawasaidia wengine kutoboa,
Oh yes.
ambazo watu wa Mungu pamoja na kwamba Mungu wao ni mkubwa, wao hawatoboi. Mungu wetu ameumba kila kitu, lakini sisi kuumba tu biashara ya mtaji wa 200,000 hatuwezi. Ila ukiulizwa Mungu wako ameumba nini na nini, unasema ameumba ulimwengu wote huu. Lakini wewe so far what can you create? You can't create a business, you can't create a family, you can't create a home for your children, you can't create anything. Huwezi kuumba chochote. Huwezi kuumba familia. Umepewa tu mwanamke mmoja na kusumbua, unahangaika. Una watoto tu wawili unasumbuka. Mungu ana watoto maelfu elfu elfu na wote anaweza kuwa control. Hallelujah.
Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
So I think labda kwa sababu ya maneno magumu kama haya ndio maana watu wengi wanaogopa kusikiliza maneno ya Injili. Lakini ukisoma kwenye kitabu cha Isaya 48 mstari wa 17, nataka tuanzie hapo leo kwenye kongamano letu hili la kiuchumi na kongamano la mambo ya fedha. Sema fedha.
Fedha.
Isaya 48, Isaya 48 mstari wa 17.
Oh yes. Oh yes.
Isaya 48 mstari wa 17. Isaya 48 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema,
Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli, asema hivi.
Sikiliza. Bwana mkombozi wako. Kwa hiyo cha kwanza, Bwana ni nani?
Mkombozi wako.
Mkombozi wako. Mwae kusikia watumishi wa Mungu mbalimbali wakisema hivi, tutakuwa na ibada ya deliverance, tutakuwa na ibada ya ukombozi. Mwae kusikia?
Yes.
Mwae kusikia watu wakisema hivyo? Njoo kanisani kwetu tutakuwa na ibada ya ukombozi.
Oh yes. Yes.
Tutakuwa na ibada ya ukombozi wa ndoa, tutakuwa na ibada ya ukombozi, watu wafunguliwe kutoka kwenye mapepo. Mwae kusikia?
Oh yes.
Anayekomboa pale ni Bwana. Haleluya.
Yes, amen.
Bwana ndiye anayewakomboa watu. So
Oh yes.
hiyo ni level 1 of deliverance. Hiyo ni level ya kwanza ya ukombozi. Level au niseme level ya pili ya ukombozi. Lakini level ya kwanza ya ukombozi ni ile level ya watu kuokoka. Wamehubiriwa Injili, wamekubaliana na maneno ya mtumishi, mtumishi amewabariki, mtumishi amewagusa kwa namna moja au nyingine, and then akasema moyoni mwake, no, mtumishi na mimi nataka kuokoka. Umeelewa?
Oh yes.
Kwa ule na wenyewe ni nini? Ukombozi. Kwa mtu anakombolewa kutoka kwenye system. Watu wa Mungu, tunapokombolewa sio kwamba tunakuwa tunahamishwa dunia. Tunakuwa tunatolewa kwenye system, kwenye mifumo ya dhambi ambayo ilikuwa imetushika muda mrefu.
Oh yes.
Mifumo ambayo ilikuwa haitupi kuogopa kufanya dhambi. Mifumo ambayo ilikuwa inatufanya tujisikie okay tukifanya dhambi.
Oh yes.
Mifumo ambayo inatufanya tuone kwamba siwezi kulala usingizi mzuri bila kunywa bia. Siwezi kukaa wiki bila kufanya ngono. Siwezi kulala bila kugombana kidogo. Mifumo fulani mibovu ambayo ilikuwa inatuingiza kwenye guilty, inatuingiza kwenye kujihukumu, inatuingiza kwenye hasara, inatuingiza kwenye maumivu. Yesu Kristo alipokuja, alikuja kutuletea damu yake ambayo inatusafisha. Haisafishi moyo tu, inasafisha conscious, inasafisha nia, inasafisha akili.
Inakupa kujisikia now you are free.
Yes. Oh yes, amen.
Hallelujah.
Oh yes.
Hallelujah.
Yes, amen.
It sets you free. Now haukombolewi tu kwa sababu hatukombolewi tu kwa sababu damu ya Yesu ikogo pale au ilikuwepo miaka 2000 iliyopita. No, tunakombolewa kwa sababu kwanza tumehubiriwa.
Yes. Oh yes.
Mtu ametueleza possibility ya sisi kutokuwa katika hali ya utumwa, utumwa wa haya tunayoyaishi kila siku kiasi kwamba yanatutesa.
Oh yes. Yes. Amen.
Halo?
Yes, amen.
Naelewa ninachokisema?
Oh yes.
Sasa mnaelewa ninachokifundisha?
Oh yes.
So Isaya anasema Bwana mkombozi wako, mkombozi wa Israel. Bwana mkombozi wako anasema. Kwa anaposema mkombozi wako, nimekwambia mkombozi wako, tafsiri ya mkombozi ya kwanza ni ya wokovu. Yeye Bwana aliyetuokoa. Halo?
Oh yes.
Niko kwenye kongamano la uchumi na fedha. Haleluya.
Oh yes.
Halo?
Amen.
Bwana asifiwe.
Yes, amen.
Anasema Bwana mkombozi wako. Kwa ukombozi wa kwanza anaozungumzia ni ule aliyotutoa katika dhambi tukaokoka. Amen.
Oh yes, amen.
Ukombozi wa pili anaozungumzia ni ule unaosikia sasa watumishi wanatangaza, njoo kutakutana na deliverance, au huduma nyingine zinaitwa so and so deliverance church, kwamba ni huduma maalum ya ukombozi. Ile unasikia mapepo yanatoka, watu wanaombewa, fire, wanatapika vitu ajabu ajabu ajabu, mapepo yanakurugunya huko, wanalia hey! Deliverance.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Yes, amen.
And it is good kwa sababu wapendwa wengi wanapenda, yani they love it, they love it. Wakiona ile mapepo cha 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 yanaruka ruka, na mimi nasema wow, kuna power hapa. Lakini hawashtuki. Kumbuka anasema, fuatilia.
Oh yes.
Naomba unisomee huo mstari tena. Kwa nimekuonyesha hizo aina mbili za nini? Za ukombozi.
Deliverance. Oh yes.
Za ukombozi. Sema aina mbili za ukombozi.
Yes, amen. Aina mbili za ukombozi.
Nimekwambia ya kwanza ni ile anayotutoa kwenye dhambi. Ya pili ni ile ambayo mtu ameshatoka kwenye dhambi lakini amevamiwa na mapepo.
Yes. Yes.
Kwa hiyo anakombolewa, anatolewa kwenye mikono ya mapepo.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Hello.
Yes, amen.
Mnaelewa?
Yes, amen.
Good. So anasema sasa Isaya, come on, read it for me.
Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli, asema hivi.
Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli asema hivi. Sasa unisikilize.
Oh yes.
Huyu Bwana ameshakukomboa. This time ameshakutoa kwenye dhambi.
Yes.
This time probably ulikuwa hujaokoka, ila this time ameshakutoa kwenye shida, amekufanya umeokoka.
Oh yes.
Hello?
Oh yes.
Mnanisikia?
Yes, amen.
This time ulikuwa una mapepo, umeshatolewa mapepo. Kwa sababu changamoto tulionayo ni kwamba watu kama hawafundishwi baada ya kutolewa mapepo, wataendelea kwenda kanisani kwa image ya kwamba mimi nina mapepo ndio maana sifanikiwi.
Oh yes.
Itakushangaza leo nitakwambia 25% ya kutokufanikiwa kwa wanadamu, asilimia 25 tu ndio mapepo wanahusika. But 75%, 75 asilimia zote ni mwanadamu anahusika. Kwa hiyo haujafanikiwa, kama unasema hujafanikiwa kwa sababu ya mapepo, ni asilimia 25 tu mapepo ndio yanahusika.
Oh yes.
Kwa sababu they are powerless, nguvu zao ni chache.
Oh yes.
Hawana nguvu.
Yes.
They are powerless.
Yes.
Demons are just fools. Mapepo tu ni viumbe tu ambavyo havina akili, vinaingia tu visikotakiwa kuingia. Ndio maana hata mtoto mdogo mwenye imani anaweza kusema tutoka, pepo likatoka. But 75% ya kukwama kwa mwanadamu sio pepo. 75% ya kukwama kwa mwanadamu ni yeye mwenyewe.
Oh yes.
Sasa huo ni ukweli ambao watu wengi hawataki kukubaliana nao, wanagoma. Hapo hata niliposema hivyo kuna watu wanabisha. Anabisha hapo moyoni mwake, hao walioko hapa, walioko redioni huko na walioko kwenye mitandao ya kijamii huko wananisikiliza, wanabisha, wanasema hapana, tatizo mapepo. Hello?
Oh yes.
Ukimsikiliza Isaya, remember Isaiah is a prophet. Isaya ni nabii, and then he is conveying the message of the Lord. Anatoa ujumbe wa Bwana kwa watu wa Mungu. Anawaambia hivi, Bwana mkombozi wenu ambaye tayari ameshawakomboa, ambaye mmeombewa juzi na mchungaji fulani na mtume fulani na nabii fulani mkatolewa mapepo. Huyo Bwana huyo baada ya kutolewa mapepo, baada ya kuwakomboa, kuna kitu anasema.
Yes.
Oh yes.
There is something this God is saying after you delivered.
Oh yes.
Baada ya wewe kuwa delivered, baada ya wewe kutolewa pepo, kuna kitu Bwana anasema.
Oh yes.
Baada ya wewe kuombewa, baada ya wewe kuhubiriwa injili ukaokoka, ukaacha dhambi, kuna kitu anasema. Ndio maana anakuambia hivi, Bwana mkombozi wako. Ana hawezi kuitwa mkombozi wako kama hajamaliza kazi ya kukomboa, right?
Oh yes.
Hawezi kuitwa mkombozi wako kama hajamaliza kazi ya kukomboa.
Yes.
Mtu anaitwa mwalimu wako kama ameshakufundisha tayari.
Oh yes.
He is qualified na hicho cheo kama tayari amemaliza kutimiza hilo kusudi lake. So anaitwa Bwana mkombozi wako because he has already finished the work of you being delivered. Ameshamaliza kazi ya wewe kukombolewa, ndio maana anaitwa Bwana mkombozi wako. Nao anasema hivi, Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israel anasema.
Oh yes.
What is he saying? Hello.
Oh yes, amen.
Hello.
Yes, amen.
Mgeukie jirani yako mwambie hivi, huyu Bwana baada ya kukukomboa, baada ya kufanyiwa maombi ya deliverance na mtume wako na nabii wako na mchungaji wako, kuna kitu anasema.
Huyu Bwana baada ya kukomboa, baada ya kufanya maombi ya deliverance na mtume wako na nabii wako na mchungaji wako, kitu anasema.
Na nisikia anachosema?
Oh yes.
Oh yes.
Huyu Bwana mkombozi wa Israeli.
Oh yes.
Mkombozi wa nini?
Wa Israel.
Kuna kitu anasema.
Oh yes, amen.
Bwana mkombozi wako, mkombozi wa Israel. Wow. Wow. Pastor amenifungua macho hapa. Kumbe huyu Bwana ni mkombozi wangu.
Yes.
Na nimesema hapa haitwi mkombozi mpaka ameshatimiza obligation yake ya kunikomboa.
Oh yes, amen.
So mawili, either amenikomboa kutoka kwenye dhambi nikaokoka, number one. Au number two, nilikuwa nimefungwa na nguvu za giza, nikapelekwa kwenye huduma ya deliverance, nikafanywa deliverance, nikapiga kelele pale au nikaanguka chini, nikatoa mapovu, nikatapika, nikachafuka chafuka, nikakombolewa. Hello?
Yes.
Hello?
Amen.
Did you understand?
Oh yes.
Kumbe wewe mzee, simama juu. Kitu gani ambacho kilikuwa kinakusumbua sana kabla ya kuokoka? Kitu gani ulikuwa unakifanya sana kabla ya kuokoka?
Nilikuwa nakunywa pombe sana na kuvuta sigara.
Unakunywa pombe sana na kuvuta sigara.
Sigara.
Ukaja kanisani mwaka jana, si ndio?
Yeah.
Baada ya huduma na vitu vingine, pombe bado unakunywa?
Sinywi sasa hivi. Kwanza hata kutamani sitamani.
Hata kutamani utamani.
Hata kutamani.
Sigara umeacha?
Nimeacha hata kutamani. Hata mtu akivuta moshi wake ukija pale najisikia vibaya. Moshi.
Kwanza hata moshi wake ukija unajisikia vibaya. So this guy is delivered.
Najisikia vibaya.
Hello?
Yes.
Mmenielewa?
Oh yes.
Nimetoa sample hii kwa sababu I remember his case.
Yes.
Alipokuja kanisani that day wakati anafanya deliverance, actually sikumwombea. I was teaching, nilikuwa nafundisha kama hivi, jasho kubwa likamtoka, akawa anatetemeka namna hii, then it was done.
Oh yes.
Tangu siku hiyo hakuvuta tena sigara, miaka miwili sasa.
Yes.
No cigarette, no pombe.
Yes.
Sawa? Anakuambia hivi, hata nikinusa moshi wake unanikera. Maana kulikuwa na nia yake. Wewe ni mke wake, si ndio? Au anatudanganya?
Hapana, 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 ndio, hapana, ndio.
Eh? Toa sauti mama Mpeka, anatudanganya? Bado anakunywa kwa siri? Hanywi. Sigara je kwa pembeni? Havuti. Kwa maana yake deliverance is done.
Yes.
Ameshafanywa deliverance huyu jamaa.
Oh yes.
Havuti tena sigara, haimtesi. Hanywi tena pombe, haimtesi.
Oh yes.
Kwa hiyo huyu jamaa tumeshamaliza zoezi la deliverance.
Yes.
Lakini huduma haijaishia hapa.
Oh yes.
Sawa?
Amen.
Yes.
Kwa hiyo mchungaji nikijisifia tu, watu wanafunguliwa pombe, hawanywi pombe tena, watu hawanywi sigara tena. No, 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 no. Maybe if Mimi ni mwinjilisti tu, nimekuja kwenye hilo kanisa kuhudumu na kuondoka. Lakini kama ni kanisa la mahali pamoja na ni mchungaji anayejali, unajua kuna mchungaji mwingine anakuja tu anahubiri, anapiga zake, anaondoka. Lakini kama ni mchungaji anayejali, anapaswa kuusoma huu mstari na kujua kama mimi ni mtumishi wa mkombozi wa Israel, nikimaliza kuwakomboa watu lazima nitafute Bwana anasema nini juu ya huyu jamaa ambaye tayari ameacha kunywa pombe,
Yes.
Oh yes.
tayari havuti tena sigara.
Oh yes.
Yes, amen.
Then what?
Oh yes.
Nini kinafuata? Kwa hiyo kwanza ujue kabisa huo ujumbe sio wa watu ambao hawajakombolewa. Ni ujumbe wa watu ambao tayari wamefanya nini? Wamekombolewa. There is a way these guys wameshatolewa mahali. Kwa haya maneno au huo ujumbe unaofuata hapo ni wa watu waliokombolewa. Yatawafaa kama hawa watu wamefanya nini? Wamekombolewa. Thank you mzee. Asante sana. Thank you so much. Mmenielewa?
Oh yes.
Oh yes.
Mnaanza kuelewa ninachokisema?
Yes.
Yes, amen.
Sasa anasema Bwana mkombozi wako wa Israeli anasema. Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema. Anasemaje?
Mimi ni Bwana Mungu wako nikufu.
Sawa, ameshakukomboa, anajiintroduce kwako.
Oh yes.
It's very funny. Wakati anakukomboa hakuja kukujitambulisha. Ila baada ya kukukomboa anakuambia no, you don't belong there again. Wewe hautawaliwi na wale kule tena.
Oh yes.
Wewe sio wewe, miungu yako sio ile tena.
Yes.
Tumeshakutoa kwenye yale mapepo, tumeshakutoa kwenye yale matatizo. Hey, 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 hey. Tumeshakutoa kwenye vile vitu vilivyokuwa vinakutesa, vilivyokugeuza wewe ni mtumwa, ulikuwa unaviabudu.
Yes.
Maana wengine wanaiabudu pombe, wanasema mimi siwezi kukaa bila pombe. Hiyo ni ibada peke yake, kwamba yani pombe, chupa isiyoongea controls you. Sigara controls you. Sasa kuabudu kitu, kuna kuabudu kitu kwa namna mbili. Kuna kuabudu kitu kwa kulazimishwa, kwa kushurutishwa, kwamba automatically tunajikuta umeinamishwa.
Oh yes.
And kuna kuabudu kitu kwa sababu you like it. Unapenda tu kukiabudu. Ndio maana Mungu anapenda kwanza tumwabudu kwa sababu tunampenda, sio kwa sababu ametuforce. Hello?
Oh yes.
Lakini devil anapenda tumwabudu kwa kutuforce. Ndio maana alivyomfuata Yesu alimwambia hivi, angalia milki yote ya dunia hii nitakupa ukinisujudia. Kwa maana yake sujudu yako